Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu zangu ni majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Basi tulifika nyumbani kwa Salome tukafikia kulala licha ya kwamba tulikuwa tumechoka sana kwa mazingira yaliyojitokeza kwangu. Tukafikia kulala licha ya kwamba tulikuwa tumechoka sana kwa mazingira yaliyojitokeza kwangu. Na kulipopambazuka ilikuwa asubuhi ya saa 12:30. Salome aliniamsha. Nilipoamka nikagundua yeye alishaamka, maana alikuwa amesimama chini ya kitanda. Damas, unajua maajabu yanatufuata mpaka huku. Kama yapi? Nimekuta mlango uko wazi, au hatukufunga jana usiku? Tuliufunga. Si hata wewe ulisimama wakati naufunga? Ndiyo, nakumbuka. Sasa imekuwaje ukawa wazi? Si ndio hapo? Mara mlango ukagongwa. Atakuwa nani? Nilimuuliza kwa mshtuko Salome. Sijui, labda jirani. Na yeye aliniambia huku akienda kuufungua. Ghafla alirudi mbio huku akipiga kelele. Nilimuuliza nini kilimpata, akaniambia amemwona Henry. Sasa dia Henry ndio anakutia hofu hivi? Amepajuaje hapa? Swali hilo kidogo na mimi lilinifungua akili. Kwani ni kweli kama ni Henry, alipajuaje pale wakati hakuwahi kufika hata siku moja? Basi niliamka na kutoka nje nikaenda mlangoni, lakini sikumkuta Henry. Darling, abe, una uhakika ulimwona Henry au mawazo yako tu? Uhakika baby, Salome aliniambia huku akija kwa wasiwasi. Mbona hayupo baby? Ah, nimemuona kabisa. Tena tulipokutana macho akatabasamu. Niliwaza kwa muda mrefu juu ya swala lile huku midomo ikinitetemeka kwa uoga. Nilianza kuhisi mauti mbele yangu. Salome, abe, kifo kinanijia, hii hali itaniua. Si ndio maana nilikwambia uende nyumbani? Mimi nadhani hakuna hata haja ya kwenda kwa waganga, niende tu nyumbani Songea. Itakuwa vizuri Damas. Sasa kule nyumbani ni mwache Segito na wewe au? Hapana Damas, tutakwenda wote Songea. Halafu mama tunaenda naye au? Walio pale nyumbani tunawaacha wote, ili mradi tuache pesa za matumizi tu. Basi tulijiandaa tukaenda nyumbani na Salome. Nikamwachia maagizo Segito, lakini sikumwambia na kwenda wapi. Ila nilimwambia nitakuwa sipo kwa siku mbili. Na nikiwa sebleni nilimuuliza kama mama ameamka. Akasema aliamka, akaniulizia, kisha akarudi tena kulala. Nikamuomba akaniamshie. Mara mama alitokea akiwa anatembea kwa kujikongoja. Shikamoo mama. Marahaba. Vipi baba, kaamka? Jamani, mbona sijui kama baba yako amekuja? Basi mama, sasa wewe kapumzike. Mama aligeuka na kuondoka, nikamwita Segito. Nilimuaga nikamwachia pesa za matumizi. Nilimpigia simu bosi mmoja wa ofisini kumwomba ruhusa ya dharura, lakini sikumwambia naondoka nje ya mji wa Njombe. Tulipata basi la kwenda Songea. Sikumbuki muda gani tuliingia pale, tukapanda basi jingine la kwenda kijijini. Tulifika saa 11 jioni. Wakati tunashuka na Salome nilihisi ugeni. Lakini baadhi ya watu niliwafahamu nao walinifahamu wakaja kunipokea. Za siku bwana Damas. Nzuri tu. Tulisalimiana, washikamoo niliwaamkia na wa marahaba waliniamkia. Nje nyumbani alikaa mzee mmoja simfahamu. Lakini nilipomwamkia tu nikasikia sauti ya mdogo wangu Henry ikisema, Ha, kaka! Alikuja mbio na kunikumbatia. Mimi na Salome tulishtuka sana. Wakati tunasalimiana na Henry, wale walionipokea walishaondoka wakisema watakuja kunisalimia vizuri kesho yake. Habari za masomo kaka? Nzuri Henry, huyu ni nani? Nilimuulizia yule mzee sasa. Tunaishi naye hapa kama muda mrefu. Alitokea zake Nyasa. Sawa, vipi mama, vipi baba? Henry aliangusha kilio pale pale. Vipi Henry? Nilimuuliza kwa hofu kuu. Henry aliendelea kuangua kilio kiasi cha kushindwa kuongea mpaka Salome naye akaingilia kati kumbembeleza. Shemeji nyamaza, jikaze, we ni mwanaume, kaka yako ni mgeni hapa, mpe maelekezo. Nilimgeukia yule mzee sasa. Eti babu, kuna nini kinaendelea hapa nyumbani? Mama yako alishafariki dunia. Ha! Nilishtuka nikashika kichwa na hapo hapo machozi yalianza kunitoka. Yule mzee akanishika mkono na kunikalisha kwenye kiti kingine ambacho ni imara zaidi kuliko kile nilichokalia kwanza. Nyamaza mjukuu wangu, yule mzee alisema. Nilijikaza nikatulia kidogo, maana hata Salome aliniomba ninyamaze. Na baba? Safari hii alijibu Henry kwa haraka sana. Baba naye 40 yake ilikuwa wiki iliyopita. Hapo nilijikuta nimeanguka chini na kupoteza fahamu. Mwili ulikosa nguvu hata baada ya kuzinduka. Nilijikuta nikihisi kifo na kijua tofauti na zamani. Lakini akili kichwani zilikuwa zikijichanganya na ile hali niliyoiacha nyumbani kwangu Njombe. Kwa hiyo Henry, mama alishakufa siku zile zile nilivyosafiri? Ndiyo kaka, kama wiki moja baada ya wewe kuondoka. Na baba naye alikuwa akiumwa nini? Baba yeye alishikwa na tumbo, akalalamika kwa siku mbili akafariki dunia. Ama kweli mwanaume ni mwanaume, nilijikaza yakaisha yote. Mimi na Salome tulikwenda makaburini kwa msaada wa Henry na mzee mmoja mtani kwetu. Baadaye tuliporudi nyumbani nilikaa na Salome tu na kujadili mambo fulani. Ina maana ni kweli wale nyumbani hakuna mama wala Henry, si ndio switi? Hakuna hata baba pale. Sasa tukirudi watatuambia nini? Hatutawakuta kweli kwa vyovyote vile. Basi baada ya kukaa nyumbani siku 7, tuliondoka na kurudi zetu Njombe. Tulimpa Henry nauli na pesa za matumizi baada ya mwezi mmoja aje Njombe, nikimwachia maelekezo ya nini cha kufanya kabla ya kuja na wapi atafikia ili anipate kirahisi. Tulifika Njombe saa 9 alasiri. Kiu yangu na shauku yangu kuu ilikuwa kufika nyumbani ili tukaone nini kiliendelea. Nyumba tulikuta ikiwa kimya. Hakukusikika redio wala watu wanaongea kwa lolote lile. Salome ndiye aliyebisha hodi. Nani? Aliuliza Segito. Sisi. Segito aliposikia sauti zetu alikuja mbio kufungua mlango. Akatukaribisha ndani. Wote tulifikia sebleni huku macho yetu na Segito yakigongana kwa maswali kila wakati, licha ya kwamba tulikuwa tukisalimiana. Dada, aliita Salome. Abe, mama yuko wapi? Aliondoka mbona? Mimi na Salome tukaangaliana. Na Henry? Mimi niliuliza. Waliondoka wote siku ile ile mlipoondoka na nyie, na wao wakasema wanaondoka. Hawakusema wanakwenda wapi. Sasa baada ya siku hiyo unaishije humu ndani? Salome alimuuliza. Niko salama kabisa dada. Salome alimruhusu Segito aendelee na shughuli zake. Tulipobaki wawili nikasema, hivi Salome, ina maana muda wote niliishi na mama jini sio?
Ndiyo maana yake. Sikuwahi kufikiria. Kumbe ningejua niliporudi toka masomoni ningeenda nyumbani. Ilikuwa vigumu sasa. Si mama alikuja. Baadaye akaja Henry. Ungekwenda kufanya nini? Huoni ulipobaini kuna maswali mengi juu ya mama, umekwenda tumejua kila kitu. Basi kuanzia siku hiyo nilianza kuwa makini sana na wageni, makini na hata marafiki. Niligundua wengi tunaishi na watu sio tukiamini ndio. Tuweni makini sana ndugu zanguni. Na huu ndio mwisho wa mkasa wangu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716